Wakumba vijana kwenye taifa hili, ukianza na changamoto za ajira, ukianza na changamoto za mifumo mibovu ya kiutawala, mambo ya uchaguzi, namna ambavyo ya kiutawala, mambo ya uchaguzi, namna ambavyo vijana tumekuwa wahanga wakubwa sana kwenye chaguzi mbalimbali zinazofanyika ndani ya chama chetu. Tunazo changamoto nyingi za watu kutekwa, vijana wanapotea, watu kuuawa kwenye taifa letu. Kwa sisi wenyewe vijana wa Chadema tulikuwa tunaamini sisi kama chama tunapaswa kuja na mbinu mpya za mapambano kwenye taifa letu, kwa maana ya mbinu za kudai haki, demokrasia na katiba mpya kwenye taifa letu. Kwa hiyo sisi tulijipambanua mapema kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Lissu kwa sababu na yeye alikuwa anazungumza ajenda za vijana. Kwa hiyo sisi tunaamini mara baada ya uchaguzi huu kuisha, tunaenda kuwa na Chadema yenye mitizamo angalau tofauti kidogo na iliyokuwepo hapo awali, lakini pia tunaamini yote tutafanikiwa kwa sisi wote kwa pamoja. Tulikuwa tuna makundi mbalimbali kwenye uchaguzi, lakini kwa sababu uchaguzi umeisha, tunaamini tutafanikiwa yale ambayo tunatamani kuyatekeleza kama wanachama wote na wanachadema wote, tutazungumza lugha moja kuelekea huko mbele.
Miongoni mwa bahati ambayo naweza sema BAVICHA itakuwa imeipata, makamu mwenyekiti alikuwa mwenyekiti wa BAVICHA pia. Unaona ukipata ulezi wa aina gani kutoka kwa Heche?
Ya, kwanza sio yeye tu peke yake, wenye viti wapo, wenye viti kadhaa wa BAVICHA. Yuko Sosopi alikuwa mwenyekiti wa BAVICHA, alikuwa makamu mwenyekiti wa BAVICHA, yuko kaka yetu Pambalu, na Chadema haijawahi kuwa na uhaba wa rasilimali viongozi. Kwa sisi tunaamini BAVICHA ya sasa tekeleza kwenye taifa letu, kwa sababu ukisoma katiba yetu ya chama na mwongozo wetu wa baraza la vijana unaamini kwamba sisi kama BAVICHA ni nguvu ya mabadiliko. Sasa hatuwezi kuwa nguvu ya mabadiliko kama tutakuwa vijana ambao hatujiamini, sio majasiri, kama tutakuwa vijana machawa hatuwezi kuwa nguvu ya mabadiliko. Kwa hiyo tunaamini pia tutaenda na sisi kuandika historia ambayo taifa hili litajivunia kwa kuwa na baraza la vijana wa Chadema ambalo linajitambua na kwa kweli litaenda kusimama na kuhesabiwa kwenye taifa letu.
Raidhan, nishazungumza na wakili Mahinyila. Binafsi najua atakuwa amechoka, nasi pia tumefanya kazi ngumu kwa siku hizi mbili. Na kikao pia kwa inabidi andae minutes. Inabidi hakuna kulala. Inabidi andae minutes. Una lipi la kuzungumza na wakili Mahinyila kabla tujamaliza matangazo yetu haya?
Mimi kwangu mimi ni moja tu ambalo natamani kuona akiwa anatufafanulia. Kila mtu pia ana idara yake. Hotuba ya mwenyekiti mpya imetolewa hapa, lakini wote, kila aliyesimama jukwani kuzungumza kuanzia makamu mwenyekiti Zanzibar, katibu mkuu, mwenyekiti aliyemaliza muda wake, yani karibu kila aliyeshika mic kuzungumza kwenye mkutano huu wamekubali kwamba mmekanyagana vya kutosha sana kwenye mkutano huu. Lakini pamoja na mambo mengine, licha ya kwamba mwenyekiti na makamu wake watatekeleza kwenye ngazi za kitaifa, lazima tukubali kwamba kila na nyinyi pia mna vipande vyenu. Labda mwenyekiti wa BAWACHA na safu yake ana sehemu zake kule, na wewe kwa upande wa vijana mnakwenda kufanya nini ili muweze kutengeneza ule umoja ambao pengine watu wanaosubiria kutoka BAVICHA, na hasa ukiangalia ni kwamba vijana ndio mnakuaga engine kwenye kila eneo?
Ya kwanza hizo kauli ulizosema zimetolewa na mwenyekiti wetu aliyemaliza muda wake, lakini pia hata viongozi wapya. Hizo kauli hazijatolewa kwa bahati mbaya. Sisi Chadema ni chama ambacho kinaongozwa kwa misingi. Tuna miko yetu, tuna katiba yetu. Kwa hiyo kuna mambo ukiona yanasemwa na kila kiongozi, ni lazima ujue hayo ni mambo ya kichadema, ni mambo ambayo taasisi imekubaliana. Kama ambavyo umeona kauli mbiu yetu ya mkutano huu ni Stronger Together. Ndio maana umeona kila anayesimama akizungumza mara baada ya uchaguzi anazungumzia dhana hiyo kwamba uchaguzi umekwisha, na ili tufike kule ambako tunataka kufika kwenye kutimiza majukumu, kwenye kutimiza malengo ya chama, ni lazima sasa sisi wote tuondoe tofauti zetu za kiuchaguzi. Ni kweli kwenye uchaguzi wowote ambao unakuwepo na makundi mbalimbali ni lazima watu watofautiane, na kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu kiukweli ulikuwa unawapambanisha majiants wakubwa kwenye siasa za chama chetu. Hakuna mtu yeyote ambaye afahamu nguvu aliyokuwa nayo na historia ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Hakuna mtu ambaye hajui mvuto alionao Tundu Lissu kwa vijana na wanachadema. Kwa hiyo ulikuwa ni uchaguzi wa aina yake ambao hata kama tungefanyeje tusingeweza kuepusha hiyo minyukano ya kisiasa. Lakini uchaguzi umeisha na sisi kama chama tumefanikiwa kulionyesha taifa na dunia kwamba Chadema ni kwa namna gani ni chama cha kidemokrasia. Na sisi kwenye BAVICHA, kwa mfano mimi binafsi nilishasema toka mwanzo, pamoja na kwamba nilishajitanabaisha kwenye hatua za mwisho kwamba namuunga mkono Mheshimiwa Lissu, lakini mimi nilikuwa ni mgombea ambaye nilikuwa naungwa mkono na pande zote. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza tumeshaanza kulifanya.
Ni kuhakikisha tunaimba wimbo mmoja, kwa sababu sisi huku Chadema hakuna mtu ambaye aliandikiwa barua ya mwaliko kuja kujiunga Chadema. Kila mtu alijiunga Chadema kwa sababu alipenda falsafa na itikadi ya hiki chama. Kwa hiyo tutazimaliza tofauti zetu za kiuchaguzi tulizokuwa nazo, tutaijenga taasisi yetu ili tuweze kuyafikia hayo malengo ambayo tuko nayo kama taasisi ya kuingoa CCM madarakani, kwa sababu kiukweli ukipita hata huko mtaani utaona watu hawaiungi mkono CCM na wameshaichoka siku nyingi sana.
Mwenyekiti wa chama wakili, mwenyekiti wa BAVICHA wakili. Muwe na wakati mwema. Ni Deogratias Mahinyila wakili.